Rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Ndugu zangu wasikilizaji na watazamaji wa vitengo vyetu vya habari, napenda kuchukua fursa hii kwa niaba ya uongozi wa kamati ya mwandamo ya Baraza la Sunna Tanzania, Baraza Kuu la Sunna Tanzania, kuwapeni taarifa ya mwandamo kama ifuatavyo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Taarifa ya mwandamo wa mwezi wa Shawwali mfungo mosi mwaka 1445 Hijiria, 2024 Miladia. Kamati ya kufuatilia miandamo ya mwezi ya Baraza Kuu la Jumuiya za Ansar Sunna Tanzania BASUTA inachukua fursa hii kuwatangazia Waislamu wanaofunga na kufungua saumu kwa kufuata mwandamo wa mwezi unaonekana na kuthibiti kisheria popote pale duniani ya kwamba leo tarehe 8 Aprili mwaka 2024 ilikuwa ni mwezi 29 Ramadhani mwaka 1445 Hijiria. Lakini hadi wakati tunatoa taarifa hii, kamati haijapokea taarifa ya kuthibiti kuandama kwa mwezi wa Shawwali, si kutoka ndani ya nchi yetu Tanzania wala kutoka nchi nyingine yoyote ile duniani. Hivyo tunakamilisha siku 30 ya Ramadhani kesho Jumanne tarehe 9 Aprili mwaka 2024. Kamati imepokea taarifa ya kutokuandama kwa mwezi kutoka mamlaka mbalimbali za kutangaza mwezi katika nchi zifuatazo. Kwanza, nchi ya Saudi Arabia, Qatar, Imarat, Misri, Bahrain, Kuwait, Yemen, Lebanon, Palestina, Irani na Syria. Na bado taarifa zinaendelea kuja juu ya kutoandama kwa mwezi. Kwa taarifa hii, siku ya Jumatano tarehe 10 Aprili mwaka 2024 itakuwa ndio mwezi mosi mfungo mosi mwezi Shawwali mwaka 1445 Hijiria, ambapo ndio itakuwa ndio sikukuu ya Idi. Kamati imefikia maamuzi haya kutokana na hadithi iliyopokewa na Imam Bukhari na Muslim, Allah warehemu, kutoka kwa sahaba mtukufu Abu Huraira radhiyallahu anhu akieleza kuwa Mtume wa Allah, radhi rehma na amani zimshukie, anasema hivi: fungeni kwa kuonekana kwake mwezi na fungueni kwa kuonekana kwake mwezi, na iwapo mtagubikwa msiuone huo mwezi, basi kamilisheni hesabu ya mwezi siku 30. Kwa mnasaba huo, uongozi wote wa Baraza Kuu la Sunna Tanzania unawatakia Waislamu wote kheri na sikukuu ya Eid al-Fitri mwaka 1445 Hijiria, pamoja na kuwahimiza kutimiza kutoa sadaka au zakatul fitri kabla ya kuswali swala ya Idi, na pia kusherekea sikukuu ndani ya mipaka ya kisheria kwa kujiepusha na yale yote yenye kumuudhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile tunawaombea ndugu zetu wote waliodiriki kuufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani na kutekeleza ibada zote zinazohusiana na mwezi wa Ramadhani. Tunawaombea Mwenyezi Mungu awatakabalie matendo yao yote mema na kuyatia katika mizani ya matendo mema huko akhera. Taarifa hii imethibitishwa na mashekhe na wajumbe wa kamati ya Baraza la Sunna Kuu la Sunna Tanzania na kufuatilia mwandamo wa mwezi, na iwapo kutatokea taarifa tofauti na hizi zilizopokewa wakati huu kuhusu kuandama mwezi, kamati haitasita kuwajulisheni. Ni mimi ndugu yenu katika iman Salim Abdurrahim Barahian, ambaye ndiye mwenyekiti wa kamati ya mwandamo ya Baraza la Sunna BASUTA. Wabillahi tawfik wa sallallahu ala sayyidina Muhammad Walhamdu.